Mabosi inakuwaje?
Eh bana, safi safi. Vipi ndugu?
Nyuso za tabasamu.
Mambo shwari kabisa.
Ni kweli, ni kweli.
Jambo lenu mmelimaliza au bado?
Jambo letu bwana tushalitimiza, kwa sababu kwanza mimi naitwa Daudi Yanga hapa, niko na pacha wangu Frank Yanga hapa. Kama kawaida tunashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wa leo umemalizika vizuri. Unajua nataka niwaambie kitu kimoja watazamaji. Jambo la kwanza, Yanga haijawahi kufungwa mbele ya rais yoyote wa nchi. Alikuja Rais Mwinyi kwa Rais Mwalimu Nyerere, tulishinda dhidi ya Simba. Akaja Benjamin William Mkapa marehemu pia tukashinda. Akaja Mheshimiwa Kikwete tukashinda. Akaja Mheshimiwa Hayati Magufuli tukashinda. Leo amekuja mama yetu Samia Suluhu Hassan tumeshinda. Bado Rais Mwinyi tu. Kwa hiyo tunasema
Kuna siri gani kati ya nyinyi na marais hapa?
siri ya sisi na marais, kwa nini tunashinda mbele ya marais? Kwa sababu iko hivi, Yanga ni wazalendo wa nchi hii na Yanga tulipigania kupata uhuru wa nchi hii, na tunasema kabisa tunamwomba mzee wetu Mwalimu, mzee wetu Mzee Mwinyi. Naona bwana Mheshimiwa Mwinyi tunamwalika kule Kigoma, tunaenda kucheza tarehe 25. Tunaomba yeye pia awepo kule Kigoma ili tuweze kukamilisha idadi ya marais wote walioongoza nchi hii tukapata ushindi mbele ya Simba. Tunasema kabisa kwamba ushindi wa leo sisi kama mashabiki wa Yanga tunaamini kwamba ushindi huu tunampa zawadi Mheshimiwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ushindi huu ni zawadi kwake, tunamkabidhi kwa mikono miwili na tunamuahidi sisi kama mashabiki wa Yanga ni kwamba tutaendelea kuendeleza uzalendo wa nchi yetu popote napokwenda mpaka kufa kwetu sisi kama mashabiki wa Yanga. Ushindi tunaomba upokee kwa mikono miwili na tunaenda Kigoma. Tunaomba kule utafikia kwa Mheshimiwa Filipo Mpango, makamu wa rais, naye pia ni Yanga, tunaenda kule nyumbani kwake Kigoma. Tunaomba mgeni rasmi wa hiyo mechi, ikibidi tunaomba awe Mheshimiwa Mwinyi kama ikiwezekana. Kwa hiyo hilo kwa kifupi tunaomba ujumbe wenu mtufikishia kwa Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu apokee zawadi hii nono. Vile vile tunamuomba kwa mikono miwili Mheshimiwa Mwinyi awe mgeni rasmi tarehe 25 kule Kigoma.
Cha mwisho cha kumalizia, Manara Aliamini anasema wachezaji wenu na wachezaji wao wapo katika standard tofauti, na alisema kwamba Simba kwa namna yoyote, aliwaambia waandishi waipe Simba hadhi yake kwamba itapata matokeo mbele ya Yanga, na alitumia neno kama kuokotwa hivi.
Unajua iko hivi, Manara kazi yake ni kuongea, ndio maana huwa anatukana waandishi wa habari japo anakosea katika uongeaji. Tuseme mimi nimwambie tu Haji Manara, unajua siku zote mpira Simba ana timu ya kucheza, ana timu ya kucheza na timu zingine, sio kucheza dhidi ya Yanga. Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo tumwambie tu anyamaze na asubiri safari. Amini msiamini, muisave hii video. Simba tunamfunga mechi zote nne. Tumeshamfunga mechi ya kwanza, bado mechi tatu. Kama muamini, tunaenda kumfunga Kigoma tarehe 25. Tukishamfunga Kigoma, Kigoma atafunga tena mchezaji mzao wa goli. Baada ya hapo tunakuja kucheza ngao ya hisani, atafunga mchezaji wa kigeni. Baada ya hapo tunakutana kwenye ligi mzunguko wa kwanza, atafunga tena mchezaji mzao tena beki. Kama muamini mwisevu hivi video mtakuja kukumbuka, mtasema Daudi Yanga aliongea mbele ya pacha yake Frank Yanga. Mimi nipo hapa.
Bana Frank, vipi?
Safi, vipi hali?
Unajisikiaje wewe mara kupata matokeo ya ushindi katika mchezo mkubwa ambao umetazamwa na watu wengi kabisa wa watani wa jadi?
Ni kweli jana nilikuwa kwenye chombo kimoja cha habari, niliwaambia mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga pia kwa ujumla kwamba sisi na nani cheti cha kuzaliwa Simba sisi Yanga Afrika ndizi ndo tunacho. Kwa hiyo leo hii ni wazilishe Simba ilizaliwa mwaka 1935, Yanga mwaka 1936. Kwa hiyo sisi ndo tuna cheti cha kuzaliwa Simba. Atarukaruka, atarukaruka, mwisho wa siku amekuja kunasia kwa Yanga Afrika. Niseme tangia 2018 Simba hajawahi kumfunga Yanga kwenye ligi kuu ya Tanzania. Asante.